Mtazamaji wangu na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Nimeokoka na Kristo ni Bwana. Ni siku nyingine ambayo Bwana ametupa, sababu kuona siku ni baraka kutoka kwa Mungu. Si ati tulifanya mazuri sana ndio maana tukapewa hii siku. Ni wema wa Bwana ndio umetufikia na akapenda kutupa hii siku. Ndio maana nami nikaona ni vizuri hii siku tuitumie vizuri, nikaweza kukufikishia ujumbe ambao niko nao siku ya leo. Naongea kuhusu kiburi, sababu mara mingi mwanadamu ni wa kukaa na kiburi. Unakaa unafika mahali ambapo hauko umefika, kiburi kinakuinuka. For example, pikipiki kama hii ni yangu, naweza kuwa nilianza na za wengine na za watu ambao walikuwa wananipa target, nalipa 300 kwa siku, lakini wakati nilipata yangu, kiburi kianze kuinuka ndani yangu. Wale ambao tulikuwa tunafanya kazi na wao sitawaona kama ni watu. Kuna zile njia Mungu alitumia nikapata hii pikipiki. Bwana Yesu apewe sifa. Alitumia muujiza wa siku moja ikapatikana. Kiburi kinaweza kikainuka ndani yangu, niende kwa wale ambao hawana. Even today kuna watu wanakoboa na ni miaka 10 wako kwa hiyo pikipiki. Mimi nitumie ile nafasi nione watu hawa ni kufikiria hawafikiriangi. Kiburi kimeanza kuinuka ndani yangu, na kiburi kinaletanga majivuno. Kiburi hupata mimba, kishapata mimba kinaanza kuzaa, kinakuwa na more roots, kinakuwa na njia mingi. Bwana Yesu apewe sifa. Na mara mingi sisi kama wanadamu hatujuangi kiburi kikikuinuka mpaka wakati utapata mtu ambaye hata kudanganya akwambie, my friend, my friend, siku hizi zile njia unazozienda nazo si nzuri, geuka na ukae vile ulikuwa unakaa. Hata kama mali imeanza kuingia, kaa vile ulikuwa unakaa. Ulikuwa unakaa na watu vizuri sana, lakini siku hizi inaonekana kuna mahali umefika, kiburi kimekuinuka. Ukisikia na kugeuka, una advantage ama uko na bahati. Lakini ukiona yule mtu, sababu tukiambiwa siku nyingi tunasemanga mtu huyu ni wivu ako nayo, ananionea wivu, mahali nimefika ni wivu wa maana, kumbe ni kiburi kimeinuka ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Kiburi kikija kinaletanga uangamivu, ubomozi wa zile vitu ambazo ulitengeneza kwa miaka mingi, ama mahali Mungu angetaka ufike unakosa kufika simply kwa sababu ya kiburi. Kiburi ni kibaya sana, na kiburi, nafasi ya kiburi inafaa kuingiwa na unyenyekevu. Kunyenyekea si kumaanisha wewe ni mjinga. You can be a president, you can be a vice president, you can be a CS, you can be a pastor, you can be a bishop, you can be a reverend, unaweza kuwa prophet, unaweza kuwa muonaji wa ndoto, lakini kiburi kikikuinuka wewe hautafika mahali Mungu alipanga ufike. Si kwa sababu shida ni Mungu, kwa sababu neema ile Mungu alikupa na akakukabidhi, akakubariki na akaondoka. Ni wewe uihifadhi. Kiburi kikikuinuka, hakuna mahali utaenda. Not unless nikudanganye, hakuna mahali utaenda. Soma Biblia from Genesis to Revelation, hakuna mtu kiburi kilimuinuka akasimama. Kiburi wakati kiliinuka mtu, yeye mwenyewe ni kuisha aliisha. Bwana Yesu apewe sifa. Kabla sijaongea sana, naomba tukasome maandiko. Nasoma Biblia takatifu katika kitabu cha Mithali na mstari wake, kitabu cha Mithali 8 na mstari wake ni wa 13. Nacho kinasema hivi: kumcha Bwana ni kuchukia uovu na kinywa cha ukaidi. Sorry, wacha nirudie. Kumcha Bwana ni kuchukia uovu, kiburi na majivuno na njia mbovu, na kinywa cha ukaidi pia na kichukia. Huyo ni Mungu anachukia hayo mambo yote: majivuno, Majivuno, kiburi. Mwanadamu hujivuna wakati gani? Huo nimekwambia hapo mwanzo.
Unaweza ona Mungu amekuaminia vitu zake, amekuaminia yeye. Hebu fikiria, tafakari kidogo. Kwenu umezaliwa mkiwa wangapi? Kwa nini tu Mungu akaamua kujificha ndani yako? Mulisoma mkiwa wangapi kwa ile university ulikuwa? Unapata wengine kule wanavuta bangi, wanakunywa dawa za kulevya. Mungu aliamua kujificha kwako kwa nini? Haujui. You don't know. Lakini wakati Mungu amejificha kwa mwanadamu, wakati mwingi kiburi huinuka. Na sijui ni kwa nini. Unaona ya kwamba ni kama ni wewe tu ndiye muumbaji wa yale mambo. Haleluya. Wacha tusome katika tena kitabu cha hicho hicho tuta Mithali 11 na mstari wa 2. Kinasema hivi: kijapo kiburi ndipo ijapo aibu. Wakati umejaa kiburi, aibu inaanza kukuingia. Watu wameanza kukudiscuss kule nje, umeanza kuenda na mienendo ambayo sio mzuri kwa sababu ya kiburi ambacho kimekuinuka. Hauoni kama kuna wengine, unajiona tu wewe mwenyewe. Hebu imagine siku moja inzi ameingia kwa nyumba yako, na kwa sababu hakuna mtu anapenda inzi, badala ya kuchukua ile mtingoe ama ile kitu inapaguza ile mkia ya ng'ombe, haleluya, ukakonge nzi nayo, unachukua nyundo. Wewe ndio umenunua meza ya glass, umegharimika, unachukua nyundo unagonga inzi. Thinking capacity very little. Unafaa kufikiria before I do this, mazao yatakuwa ni nini? Nikiua hii inzi, yes, itakufa, haitaingia kwa chakula yangu tena, lakini nitaenda hasara ya meza na nyundo bado itabaki pale. Nani ataumia? Ni wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana unasikia kijapo kiburi ndipo ijapo aibu, bali hekima hukaa na wanyenyekevu. Kwa hivyo nafasi ya kiburi inafaa ikae nani? Mtu ambaye ni mnyenyekevu. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo room bomoa ya kiburi, ujenge room ya unyenyekevu. Kunyenyekea. It is that doesn't matter either you are president, vice president, CS, bishop, reverend, pastor, hata kama wewe ni mtu wa chini sana, hata kama umeajiriwa kufagia choo, usikuwe na kiburi. Kiburi kinaweza kikakuinuka, na huo ndio mwanzo wa uangamivu. Huo ndio mwanzo wa kuangamia. Nataka tuendelee tena. 12 Methali na mstari wa 10 unasema hivi: kiburi huleta mashindano tu. Haleluya! Kiburi huleta mashindano. Sikia mtoto mwingine wa kiburi ameleta mashindano. Kiburi ni mimi tu ndio najua, mimi tu ndio najua, mimi tu ndio najua. Sitaki kutaja mengi nisiambiwe nalenga watu. Haleluya! Mimi tu ndio najua, kwangu tu ndio kuko na hii. Ukienda kwa fulani hutapata. Wanaweza pewa sifa, kwa fulani hauwezi pata, na ni kiburi ndio kimekuinuka. Bali hekima hukaa nao wanaoshauriana. Haleluya! Ukitaka kujua una kiburi, kuwa na marafiki ambao wanakuambia ukweli, sio wale wa kukupuliza kwa sababu wanataka kukukula. Ati anakuja kama mimi Hunja nikuje kwako kwa sababu wewe uko na V8, kwa sababu wewe uko na magari makubwa, kwa sababu wewe ni bishop, kwa sababu wewe ni president, ati ya kwamba utanipea kazi. Wacha nikuambie yale Mungu anasema, unigonge ama unifinye ama uniue. Nikishakwambia ukweli, ufanye vile unataka, lakini nisikupembeleze nikupakapaka mafuta wakati uko na jivu linatokaga kwa sababu ya kufinywa, kile kiko ndani kinatoka. Hapo ndipo utapona jivu. Lakini patana na mtu mwenye ni wa kupapasa papasa, hey, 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 utapona na unapakwa nini? Huyo mtu si rafiki yako, anakuchukia sababu itahama hapa, itaingia ndani ya mdomo. Sasa ulikuwa unakula kwa sababu ilikuwa juu, sasa itaingia ndani ya mdomo. Mtu yule atakusaidia, lakini ukienda kwa yule mwenye ana ujuzi, atakutoboa usikie uchungu, afinye usikie uchungu na wewe upone. Haleluya! Kwa hivyo Ukiona kiburi kimekuingia ama umepata rafiki amekuja amekwambia, my friend, na zile njia unaenda nazo si nzuri, geuka na umgeukie Mungu, enda kulingana na njia za Mungu na utamuona Mungu. Haleluya! Ama utafika kule ambako Mungu alipanga ufike. Hebu tusome katika Mithali 14 na mstari wake ni wa 3. Unasema hivi: katika kinywa cha mpumbavu mna fimbo ya kiburi. Hebu sikia, kiburi ni mzazi. Kiburi ni mzazi. Akishapata mimba ndani yako, my friend, utainamisha. Sasa hapa tena amekuwa ni fimbo ya kufanya nini? Katika kinywa cha mpumbavu mna fimbo ya kiburi. Haleluya! Bali midomo ya mwenye hekima huwahifadhi. Haleluya! Sasa ni vizuri unaangalia wakati uko na watu kule nje. Tunafaa kuangalia sana, tunafaa kujichunguza. Unajiuliza, je, na hivi ninaenda ni kiburi ninacho kimeniinuka ama ni nini? Haleluya! Yale mambo unafanya, vile unaongea na watu, especially ukiona kuna baadhi ya watu ulikuanga nao wakati ulikuwa chini, usiwasahau watu wale wakati utaenda juu, wakati utainuka. It doesn't matter kwa ile level ambayo utaenda, haijalishi. Hata kama ulikuwa mfagia nje na umeajiriwa kufagia ndani ya nyumba, usisahau wale ambao mlikuwa mnakula gumzo nao kule nje, nao wana trim fence ukifagia. Haleluya! Kiburi kikianza kukuinuka, ukifagia ndani ya nyumba unamwagia mwenye ako nje na yeye, kwa sababu kuna mwingine amekuja. Kiburi kinakujaga na njia hiyo, hicho ni kiburi. Huwezi fagia upeleke mahali ambapo inafaa. Hivyo ndivyo kuna kuanga mpaka kwa wakubwa, wamevukishana ng'ambo ile. Mumeenda na mtu, oh, sitakuacha, he, nitakuwa, he, tutaenda na wewe. Lakini akivuka ng'ambo ile, kiburi kinainuka juu ya kichwa. Kikishainuka yule hakuoni kama wewe ni mtu tena. Hakumbuki kuna siku mulinyeshewa, mulikula, yani mambo yalikuwa mazito wakati mlikuwa na yeye, mulikula shida pamoja. Angalia hata tukiwa kule nje wakati wa election, politician wanasema sijui nitakufanyia, sijui nitakuwa, lakini akishaenda pale juu kiburi kinamuinuka, ananunua gari ambayo nyuma alikuwa na gari ambayo haina tint vioo, lakini akishaenda pale juu ananunua gari ambayo iko tinted, karibu waongezee rangi ya black nje ndio msione ni nani yako ndani. Ni kiburi kimemuinuka. Mbona tumeona wengine wameenda hapo, hata hataki hiyo gari iko na tint, anataka aonekane. Akikuja kwenu anawaambia mnajua tunaenda hivi, si lazima uletee watu wale unga, hapana. Lakini naongea kuhusu kiburi kile sisemi usiweke gari yako tint, ati nimesema usiweke, lakini naongelelea kuhusu kiburi. Najua unajua vile namaanisha nikiongelelea kuhusu kupandisha gari vioo. Si gari peke yake, hata kupatikana haupatikani, wale watu wanakutafuta. Just imagine baba yako amekuzaa, amekaa nje, amepanga foleni na wengine, ati anagojea gangang aingie kwa ofisi, na uko na CCTV pale. Ukiangalia wale wamejipanga pale nje, unasema na huyo subua asiingie. Na wewe ni bishop, wewe ni MP, wewe ni MCA, wewe ni pastor, wewe ni mwanabiashara mkubwa. Si wewe umejifikisha hapo, ni Mungu my friend. Kiburi kitafanya mahali Mungu alipanga akuwekelee hautafika. Kwa sababu gani? Uko na fimbo. Haleluya! Si umesikia yale tumeambiwa? Mengine upumbavu. Haleluya, haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Ni maandiko ndio inasema, ndio ninasoma. Ukienda katika Mithali 15 mstari wake ni wa 25, unasema hivi: Bwana ataing'oa nyumba ya mwenye kiburi. Sasa unaenda hasara kwa nini? Nyumba yako itabomolewa, itang'olewa.
Usione ati nyumba physical. Kuna mambo utakuwa umejipangia na Mungu alikufikisha hapo, ataing'oa kwa sababu ni yake. Wakati ataona una kiburi. Na ndio maana unaona watu wengine mahali alikuwepo akijirudia, kuna mahali alifika akakaa ni kama ameweka pause. Si ati ni Mungu alikanyaga break, hapana. Wewe mwenyewe ndio wewe ndio uko na hiyo pedo. Uko na pendo ngapi? Uko na pendo mbili ya kukanyaga mafuta kama hauna kiburi. Kiburi kikiingia unakanyaga brake. Hallelujah. So you have two pedals. Ina determine na vile ambavyo utazitumia. Ukitumia vizuri ukose kiburi, accelerator itakuwa na kebo mpya throughout. Lakini kiburi kikikuingia inakatika, hakuna mahali utaenda. Haya, tuendelee tusikie. Bali atauthibitisha mpaka wa mjane. Hayo ni maandiko yanasema hivyo. Ukienda 16 verse 5 inasema hivi, kila mwenye moyo wa kiburi ni chukizo kwa Bwana, hakika hatakosa adhabu. Kiburi kimemaliza kuzaa, kuzaazaa, kuzaazaa, kinakuja kimekuwa sasa ni chukizo mbele za Mungu. Ukienda mstari wa 18 inasema hivi, kiburi hutangulia uangamivu, na roho yenye kutakabari hutangulia maanguko. Roho hiyo ya kiburi inakutangulia ndio ukuja tena kuanguka. Ukienda 19 inasema hivi, afadhali kuwa na roho ya unyenyekevu pamoja na maskini. Haleluya! Hiyo utatafsiri vile unataka, utatafsiri hiyo verse vile unataka, sababu naweza nikakutafsiria ukasema nimeingilia watu. Mimi siingilii watu, nasoma maandiko. Ni vizuri ujichunguze wakati kiburi kimekuinuka. Na ukiona kiburi, king'oe hicho kiburi. Ukiangalia mfalme kama Nebukadneza, Nebukadneza ametembea na Mungu, ameenda na Mungu, amefika mahali ameona sasa, wacha nijenge mji wa Babeli, ati akaange huko Babeli, mji wake mkuu wa mfalme. Aling'olewa, alikaa huku nyikani, alikaa kama huku, sijui kama alikuwa mji huu wa Kitengela area hii. Sasa hapa ni Kitengela. Hapa naona nikiangalia hivi naona kuna buni, naona kuna hizi zinaitwa wild beast, naona kuna swara. Ni kama sijui kama alikuwa kama huku, alikaa miaka 7. Kwa sababu gani? Kiburi kilimuinuka. Na Danieli alipomwambia hakusikia. Danieli wako ni nani ambaye anakuadvise na hataki kujua utampa nini? Anataka kujua tu umegeuka na umeachana na njia za uovu, umeenda kulingana na vile Mungu anataka. Kiburi kimekutoka, hauna kiburi ndani yako, ndio uweze kufika mahali Mungu Baba yetu alikupangia ufike. Je, tutafika? Haleluya! Ukiendelea katika kitabu hicho hicho tu, Mithali 21 na mstari wake ni wa 4, inasema hivi: macho yenye kiburi na moyo wa kutakabari, hata ukulima wa maovu wa wovu ni dhambi. Haleluya! Hayo ni maandiko tu yanasema hivyo, Biblia tu, sijaenda kwa hekaya za Abunuwasi. Ukienda 19 Methali na mstari wake ni wa 23, nasema hivi: kiburi cha mtu kitamshusha. Kiburi ndicho kitakushusha. Mungu alipanga uende hapo juu yako. Naonanga polisi anawekagwa debe 1, 2, 3. Sasa wewe to the spiritual realm, ama businessman ama politician, uko na ranki mbili, 1, 2. Ndio uende ya tatu ina determine na kama uko na kiburi ama hauna. Hii ni maandiko ya Mungu inasema hivyo, na haikuandikwa isaidie Mungu. Biblia iliandikwa itusaidie. By the way, for your information, shetani anajua hata dot yote iko kwa Biblia. Malaika wanajua, Roho Mtakatifu anajua, Mungu Baba anajua, Yesu anajua. Iliandikwa ndio nani ajue? Mimi na wewe, itusaidie.
Wakati utajua uko na kiburi, kikuishe. Haleluya! Na ndio maana unasikia kiburi cha mtu kitamshusha, bali wenye roho ya unyenyekevu ataheshimiwa. Ukiona heshima imeanza kukuondoka, usijiulize ni nini, ni kiburi. Jichunguze uone kama vile unaenda ni kulingana na vile ulivyokuwa unaenda mbeleni. Bwana Yesu apewe sifa. Neno hili ulitafakari, jisomee hizo verse tena ukiwa peke yako, vile Roho wa Mungu atakusaidia. Kaa hivyo. Ukiona ni vizuri uendelee na kiburi, ni chako si changu. Ukianguka si mimi nitaanguka. Heshima ikikuisha si yangu itaisha, ni yako. Na ni maandiko ndiyo yamesema, Holy Bible, Biblia ya Mungu, maandiko tuliyoandikiwa sisi ndio iweze kutusaidia. Shalom, shalom. Bwana alibariki neno lake na akubariki pia na wewe. Mungu Baba, saidia mtazamaji wangu na umbariki akitazama hili neno na kusikiza huu ujumbe, umbariki na umuonekanie, kwa sababu ni wewe tu umeniwezesha kufika katika haya maeneo nikaweze kulinakili neno hili na kumpelekea. Bwana Yesu akubariki na ubarikiwe sana. Shalom, shalom, mpaka wakati mwingine tutaonana tena. Haleluya.